Yako mafanikio yaliyopatikana tangu mwaka 2017 2018 tulipoanza kutekeleza mpango kabambe wa sekta ya mifugo Tanzania, ambao serikali kwa kushirikiana na wadau tumetekeleza afua mbalimbali. Kupitia kikao hiki nadhani mtapata fursa ya kujadili baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya mifugo. Hata hivyo, wakumbushe kwamba tija katika uzalishaji wa mazao ya mifugo nchini bado ni ndogo, hali inayochangia ulaji wa mazao ya mifugo hususan maziwa, mayai, nyama kuwa ndogo pia ikilinganishwa na viwango vya kimataifa. Ulaji wa viwango vya kimataifa wa mazao hayo, ili wananchi kweli wawe na lishe bora. Kwa mfano, kila Mtanzania anakula wastani wa kilo 15 za nyama kwa mwaka, lita 62 za maziwa kwa mwaka, mayai 106 kwa mwaka. Lakini shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa linashauri tule nyama kwa mwaka kilo 50 mwaka mzima. Mtu mzima mtu ale nyama kilo 50, maziwa lita 200, mayai 300. Mwaka una siku ngapi? 365. Sasa ule mayai 300. Ndio shirika la kilimo la Umoja wa Mataifa linavyoshauri. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto pia za uchakataji wa mazao haya yanayotoka kwenye sekta za sekta hii ya mifugo. Wenye viwanda na wachakataji au wasindikaji wa mazao haya ya mifugo bado wanakabiliwa na wenyewe na changamoto kubwa inayowakabili ni upatikanaji na uhakika wa malighafi iliyo bora. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutaona tunafanyaje ili kukabiliana nayo. Mpango kabambe wa sekta ya mifugo Tanzania ulianzishwa mwaka 2017-18 kwa kuzingatia malengo ya kitaifa ambayo ni kuchangia katika kuondoa umasikini, kuchangia usalama na uhakika wa chakula na lishe, kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi, kuchangia ongezeko la mapato yatokanayo na mauzo ya nje, kuchangia malighafi za viwanda vya kuongeza thamani mazao ya mifugo. Aidha, mpango huu uliainisha maeneo ya kimkakati ya uwekezaji kwa ajili ya kuboresha mbari za mifugo, afya ya mifugo, maeneo ya malisho na vyakula vya mifugo, kuongeza thamani ya mazao yatokanayo na mifugo na masoko, kuimarisha tafiti, mafunzo na huduma za ugani na mapitio ya sera mbalimbali ili kufikia malengo ya kitaifa, kikanda na kimataifa katika sekta ya mifugo. Ushiriki wa sekta binafsi ulikuwa ni nguzo muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa hii Tanzania Livestock Master Plan. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuzitambua na kuzichambua changamoto zinazoikabili sekta ya mifugo. Aidha, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo mbalimbali ambayo sisi ameendelea kutupa kama wizara, lakini kwa uamuzi wake wa dhati kabisa kutaka kuona sekta ya mifugo inachangia kikamilifu katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Na ili kuonesha hilo, bajeti ya mwaka huu tuliongezewa bilioni 100 katikati hapo mwezi wa 5 na wa 6. Mwanzoni tulikuwa tumejipanga na bilioni 168, sasa tukaongezewa bilioni 100. Kwa hiyo tuna bajeti yetu iliongezeka mpaka kufika bilioni 268. Lakini Serikali haijaishia hapo tu, imeenda mbali zaidi. Bajeti ya mwaka huu tulionayo, tozo nyingi zilizokuwa zinakwaza sekta hii ya mifugo zimeondolewa, nyingi sana zimeondolewa. Na of course tumeanza kwa bajeti ya mwaka uliopita, tuliondoa kikwazo kilichokuwa kinawakwaza wenzetu wachakataji TanChoice na wenzako. Tulifanya marekebisho ya tozo za usafirishaji wa nyama nje ya nchi, badala ya kuchaji kwa 1% kwa mzigo na kwa kilo shilingi 100, tukasema hiyo hapana. Kwa hiyo tuliondoa. Na sasa hivi wafanyabiashara wanatoza shilingi 110,000 kwa shehena. Nadhani ndio hivyo TanChoice. Na TanChoice na wale Elia walioko kule Longido. Sasa maboresho haya yametusaidia kuongeza kupeleka nyama nje, lakini ina uhakika wachakataji pia yamewasaidia kuweza kuongeza uzalishaji wao. Lakini kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye vifaa vya kubebea maziwa imeondolewa pia. Lakini pia tozo ya mionzi ya 0.2% imeondolewa kwa kusafirisha bidhaa kwenye nchi ambazo hazihitaji hiyo, imeondolewa. Lakini pia kingine ambacho serikali imefanya, imesitisha kutoza ushuru wa forodha kwa kuweka 0% kwa muda wa mwaka mzima kwenye vifungashio vya maziwa kwa kipindi cha mwaka mmoja.